Na ukweli wa maneno ni ya kwamba hawana ofisi, na mimi ndio najaribu kuwatafutia ofisi. Ha? Wewe unataka kuniambia ndugu yangu Wamalwa ofisi yake iko wapi? Ndugu yangu Oparanya ofisi yake iko wapi? Ha? Wajackoyah ofisi yake iko wapi? Martha Karua ofisi yake iko wapi? Huyu mtu anaitwa Kalonzo Musyoka ofisi yake iko wapi? Kioni ofisi yake iko wapi?
So yesterday, there was this burial ceremony of the former COTU Secretary General by the name Rajab Mondi that took place in Vihiga County. And during that event, ladies and gentlemen, Francis Atwoli and Raila Odinga shared the same podium for the first time since Atwoli shifted his allegiance to President William Ruto. And I want you to look at this photo here. You can see Wycliffe Oparanya there. You can also see Raila Odinga in the other side, and Atwoli is in the middle. But the reasons as to why Raila Odinga had to attend this particular event and why it was so much important for him politically is that, first of all, it was part of Raila Odinga's schedule during Azimio la Umoja Alliance tour to the Western region to counter President William Ruto. Secondly, Raila Odinga had to follow Azimio la Umoja Alliance leaders like Oparanya and Osotsi and the rest who had planned to attend this particular event. And thirdly, Raila Odinga was in this event to embarrass Francis Atwoli for shifting to William Ruto's side. But the main question here is, did Raila Odinga successfully manage to achieve his major political objectives in that event? So in this video today, ladies and gentlemen, I just want to explain to you deeply the showdown in that event that made Raila Odinga regret coming face to face with Francis Atwoli. But before that, just in case you're here for the first time, or maybe you're currently watching this particular video, yet you haven't subscribed, I'm just requesting you to please take a second or two. Just click to the subscribe button. You can also give this video a like so that YouTube can recommend this entire platform and this particular video to reach out to others. To my returning subscribers also, I want to take this opportunity to really appreciate you for your continued support. Basically, without your support, then this channel will not be where it is currently. And that is why I don't take your support for granted. If you want also to automatically receive the notifications, updates from this channel immediately I post a video here, just press the notification bell. Having said that, now let us go straight into our analysis and let me explain to you based on very critical observations and facts of the events that took place during that burial ceremony. First of all, let's begin with the speech. Let us look at Raila Odinga's speech during that event. In my considered opinion, Raila Odinga was not even fair to himself. Raila Odinga tried to explain to Francis Atwoli that it is wrong for him as COTU Secretary General to work with the president, simply because the work of Atwoli should fight for the workers union across the country. But the question here is, since when did Raila Odinga realize that Francis Atwoli is doing it wrong by working with the government? Because Atwoli has been working with the government all along. He was working with the former head of state, Uhuru Muigai Kenyatta. And when Raila Odinga was in the handshake with Uhuru Kenyatta, I never heard Raila Odinga complain of Francis Atwoli working with the government. And also in Raila Odinga's speech, the response from the audience was very dull. You could clearly tell that Raila Odinga has completely detached himself from the ground. I want you to realize that Vihiga County is one of Raila Odinga's major political zone. In fact, ODM zone. But just listen to this speech made by Raila Odinga, just briefly, then we proceed.
Hiyo ndio kazi ya chama cha wafanyikazi. Lakini sasa kama chama cha wafanyikazi inaingiana na serikali, Hapo kunakuwa na shida. Kunakuanga inasema pembe tatu, tripartite. Pande hii wafanyikazi, pande hii serikali, na pande hii ni waajiri, wale ambao wanaajiri watu. Mpaka kila mmoja ako na mstari wake. Sasa ikiwa tuko katika hali hii mbaya namna hii, manake Wakenya wengi wamelia zaidi. Wamelia zaidi ya kwamba gharama ya maisha imepanda, bei ya unga imepanda, bei ya sukari imepanda, bei ya mafuta imepanda, nauli ya kusafiri imepanda, stima imepanda, kila kitu imepanda juu zaidi. Mpaka tumesema punda
So secondly, I want us to look at Wycliffe Oparanya's speech. Wycliffe Oparanya's main mission here was to campaign against the leaders who accompanied William Ruto during his 5 days tour in Western region. That is why Wycliffe Oparanya was trying to tell these Azimio la Umoja Alliance leaders that you can still work to deliver the development projects despite the fact that you are in the opposition, giving an example of himself when he was in the opposition, but he managed to deliver to the people of Kakamega County as the governor. But Wycliffe Oparanya is forgetting that William Ruto's mission in his 5 days tour in that region was not just to launch development projects and to work with the Azimio la Umoja Alliance leaders. William Ruto was there also to galvanize his support, to rally support ahead of the 2027 general election. Secondly, in Oparanya's speech, he was there to dismiss or to rubbish William Ruto's development project that he launched in the Western region. And that is why Wycliffe Oparanya is saying that William Ruto's projects that he launched should have been launched and delivered by the county government. Whatever William Ruto was doing, it was the duty of the county government to do that through the governors. Just listen to Wycliffe Oparanya's speech.
Nikiwa hapa kama kijana wenu, mambo mengi watu wameongea. Mimi mwenyewe nimekuwa gavana wa Kakamega hii miaka karibu miaka 10 yote. Mnajua yale yote ambayo sisi tulifanya kule Kakamega kama county government ya Kakamega. Lakini siku hizi naona sasa watu hawajui tofauti ya county government na national government, kwa sababu national government ina function zake na county government ina function zake. Gavana wenu hapa Ottichilo ana bajeti yake ambaye anakaa chini na wale MCA ambao wengi mmewaona hapa wanapanga mambo hayo. Lakini siku hizi mimi nilikuwa upinzani wakati nilikuwa gavana wa Kakamega, na Kakamega iliendelea au kuendelea? Iliendelea. Sasa hii mambo mimi naona atu watu wanakaa, hata magavana wanakaa State House, ati wanaenda kuomba maendeleo. Sasa maendeleo gani wewe unaenda kuomba? Na katiba ya 2010 imekupa mamlaka ya wewe kuwa na pesa yako na kupanga mambo yako. Kama umeshindwa kupanga mambo yako, uende nyumbani, uachie wengine wafanye hiyo kazi. Hiyo ni kitu ya maana kabisa, kwa sababu wanamaliza wakati wa kwenda huku na kule. Hata sasa wanaita rais kufungua projects za county. Na sasa wewe kama rais anafungua projects za county, na wewe kama governor utafanya nini? Na hiyo ndio kazi yako. Hata zile za CDF na zile za CDF hizo na za MP, na mnaambiwa kesho tutaleta hii, kesho tutaleta hii.
Wewe Chemose uko hapa, mbunge wa hapa, wewe unaambiwa utaleta hii, tutaleta hii, iko katika budget. Si wewe ndio unatengeneza hiyo budget? Mbona ukiambiwa utaleta hii, wewe uambie wananchi utaleta hii, lakini iko katika budget. Sasa unasema ile vitu ambazo haziko budget ndio unasema zitakuja, zitakuja mwaka huu au zitakuja mwaka ujao. Hii mambo ya uongo kila siku haitasaidia nchi yetu ya Kenya.
And thirdly, ladies and gentlemen, let us look at now Francis Atwoli's speech. And in my considered opinion, Francis Atwoli, he was able to explain to himself on the reasons as to why he defected from Azimio to work with President William Ruto. Wycliffe Oparanya was able to face Raila Odinga face to face and tell him that he should not live in denial. The truth of the matter is that Raila Odinga lost the previous 2022 general elections, and Raila Odinga and Azimio don't want to accept that. So just listen to Francis Atwoli's speech.
Huyu amelala. Alituambia tukiwa mbele, akasema mimi sikukuwa na nyinyi. Because nilijua unaenda kushindwa. Sasa na nilikuwa nao nikitembea, nilikuwa nasema shenzi sana. Hata kama nachelewa kidogo wanasema kuja sema shenzi sana. Sasa tena wanarudi wanasema wewe wacha kuita wapi? Because mimi nilirudi kwa ofisi, na ukweli wa maneno ni ya kwamba hawana ofisi, na mimi ndio najaribu kuwatafutia ofisi. Ha? Wewe unataka kuniambia ndugu yangu wa Malwa ofisi yake iko wapi? Ndugu yangu Oparanya ofisi yake iko wapi? Ha? Wajackoyah ofisi yake iko wapi? Martha Karua ofisi yake iko wapi? Huyu mtu anaitwa Kalonzo Musyoka ofisi yake iko wapi? Kioni ofisi yake iko wapi? Saa hii ukienda Nairobi unataka kuenda kwa ofisi ya Chief Secretary, tuko na yeye hapa na nitakuwa mfupi ili apate nafasi ya kuongea. Unataka kuingia kwa ofisi yake, ni floor mzima. Wale watu walitoka huku. Ukitaka kwenda kwa ofisi ya Wetangula Moses, ofisi kubwa, ofisi ya budget ya serikali hawana. Ukitengeneza chama chako, wewe unakaa pale, unakaa wewe utasema ni hiyo ofisi. Wewe ndio unajitengenezea budget, wewe ndio unajitengenezea kila kitu. Hiyo ni ofisi gani hiyo? Na haina authority, huwezi kumpa mtu kazi. Let's speak the truth. Na mimi nikienda maandamano lazima niende kwa maandamano kwa kitu kinamuhusu mfanyikazi, sio kupeleka watu kwa maandamano. Unajiuliza mwisho wake wewe unataka kupata nini? Because serikali ilitangaza, William Samoei Ruto akaingia kwa ofisi akatengeneza baraza la mawaziri, ameappoint watu, hata huko anaendelea kutuappointia watu huku Western. Wewe bado hujabelieve ya kwamba he's the president. Why do you want us to live in denial? Huh? Why do you want us to live in denial? Na vile mwenzangu kutoka Uganda alisema, nisipoingia pale, waziri wa leba yeye ndiye ameappoint. Akimkataza usikutane na hao watu wa COTU, nyinyi wafanyikazi mtapata wapi mshahara? Sisi mara nyingi tumesema wezi na makatels wapelekwe Kamkunji wa nyongwe, ndio wanaharibu uchumi wa Kenya. Sasa hii Ruto ameanza kutumia hiyo lugha, anasema kama wewe ni kateli, wewe ni mwizi, ni jela, ama uhame Kenya, ama uende mbinguni, unaweza kurudi utetee hawa makateli. Bana Banyasa haya.
And secondly, ladies and gentlemen, according to my observations, Raila Odinga had to leave, stormed out of that event immediately he finished speaking. After his speech, he never remained in the event. He had to leave. As per the protocol, Francis Atwoli being the COTU Secretary General boss, he was supposed to speak last. And that exactly is what happened. So Raila Odinga having that experience of being attacked so badly By the Deputy President Rigathi Gachagua in Nyandarua County, whereby Raila Odinga faced it rough. He knew very well that Atwoli was very much prepared to attack him so much badly because, of course, Francis Atwoli is currently working with the government. So Raila Odinga could not wait for him to be embarrassed again. That is why he had to leave. He had to storm out of that event. So that is it, ladies and gentlemen. That was my analysis. Let me hear your thoughts on the comment section below. Otherwise, thank you so much for watching. Thank you so much for listening. I don't have much. Until next time, my name is Jason, but please don't forget to subscribe to my channel. Bye bye.